So guys, allow me to address Kanyari here. Kanyari, let me tell you something. Kama hao watoto wako hawakupendi, hawakupendi. Stop forcing them. Like wacha kushinda ukiwa force. Juu hata yes utaenda kotini utatumia mapesa mingi, watoto utarudishiwa, but wao wanakupenda, jiulize maswali kama hayo. And again, what is it that you are doing mpaka watoto wanakuchukia? Hakuna vile utaniambia ati watoto uliletewa alafu akatoroka tena. Sasa hapo makosa ni ya Tash ama ni ya watoto ama ni yako? And again, hao watoto maybe ni kama ulikuwa unadhulumu mama yao wakiona. That's why unaona walienda vile Tash aliwachukua, unajua walikuwa wadogo. Yes, Tash may not be a biological father, but anaweza kuwa yeye ndio aliwaonyesha amani, akawaonyesha yani what is peace of mind wakati ambao walichukua mamake. Lakini pia hapa kuna maswali. Juu sasa unajiuliza hizo miaka zote, miaka 7, hata ni miaka 10 ama ni 7 yenye Betty Bayo alikaa na Tash, kwa nini Betty Bayo hakumzalia? Ama maybe Betty Bayo alikuwa anajua ile story ya Tash ya huko USA yenye aliacha watoto huko wakiteseka, akasema ai, huyu nikimzalia maybe ataniacha. Why do you think ati lakini guys, mtu akikufa ndio kinamrambanga. Yaani na vile kwa mazishi unasikianga, oh, nitachukua watoto, nitawalipia school fees, nitawapelekanga international trip, sijui nitawafanyia nini. After mtu ameteremshwa hivyo, ni kama hao watu wenye wanakuanga wamepeana hizo mapromises, huwa wanadanganya na hizo mapromises zinaishia tu hapo. Sana sana politics guys, politicians. Unasikianga wakidanganya wakidanganya. Hey, mpaka mimi nimeshindwa na hawa watu bana. Lakini Kanyari ya, kama ni mimi ningekuwa Kanyari, ningeoa tu bibi mwingine. Ningeoa bibi mwingine, imagine. Aoe alafu azalishe huyo bibi watoto wengine, imagine. Juu mi I'm very sure maybe hao watoto wakishakuwa wakubwa. Hebu nichukue hii simu guys. Hello. Yeah, so guys, mimi kama ningekuwa Kanyari siwezi taka mtu aniharibie wakati. Kanyari saa hii unajua anaweza shtukia akiwa ameshazeeka. Lakini unajua sasa the good thing about men hawazeekangi. Kama ingekuwa mwanamke ikifika tu 45 years ni hivyo. Unapata huyo mtu hawezi zaa. Lakini wanaume mnakuanga na bahati jo. Wanaume mnakuanga na bahati. So, ile kitu yenye nilikuwa nasema guys, ama kama sio hivyo hao wanaume wakae tu chini wakiwa wawili. Lakini Tash by the way anafanya tu vibaya kublock family members kuona hao watoto. Juu sasa watu hata kama ni wewe, si unaweza fikiria maybe watoto kuna kitu yenye wanafanyiwa. Si unaweza fikiria hivyo? Juu huyo shosho aliambiwa anataka kukuja kuchukua mali ya Betty Bayo. Si mliona vile alikuwa ameleta nini drama kwa YouTube ya Shiro wa Oaklands. So Tash akasema huyo shosho ni wa drama, ni drama queen, ataanza kuleta drama. Wengine wakasema oh, huyo mama ya Betty anakuja kunyakua vitu za Betty. Lakini I was like, eish. Si hata afadhali hizi vitu zikichukuliwa na mama ya Betty Bayo kuliko bwana yake. Juu mimi nilikuwa naona Betty Bayo akiwa na a good relationship with the mother before akufe. Juu hata ni yeye alienda alimpelekanga USA akamtafutia job huko. I wish, I wish. Yaani huyo shosho angeland tu hapo. Title deed angeenda nazo za Betty Bayo. Logbook ya Betty Bayo angeenda nayo. Maybe huyo mwanaume kitu yenye angebahatikia nacho ni kuchukua hiyo nini. Sasa huyu ananipigia na nimempigia akakataa kuchukua.
Acha nikate kwanza. So guys, I'm sorry, I'm sorry. Nilikuwa nawaambia, unajua hizo vitu za Betty Bayo kama ni mamake angechukua baadaye zingesaidia hao watoto at least. Haezi angalia wajukuu wake wakiteseka vitu za Betty Bayo zikiwa, but for now Betty ishaungua, hakuna otherwise. Hmm? Hakuna otherwise. So itabidi either Kanyari aoe juu watoto si wamekwamilia Kanyari Tash. Watu wameongea mengi, wanasema oh, huyu Tash amemanipulate watoto, oh, huyu Tash amebrainwash watoto, ndio maana wanamkwamilia. Aish. Huwezi jua kwa nini hao watoto wanakaa hapo. Mimi nasema maybe hapo ndio kuna wanaona kuna amani. Mm. So mimi sina mengi guys, sijui wewe maoni yako ni gani? Unaweza ambia Kanyari aje? Since Kanyari ye ndio biological parent. But unajua saa zingine tunasemanga biological father, lakini mama ya watoto ndio anajuanga watoto wake. Unaweza kuwa wewe uko hapo unasema oh, hawa watoto wangu, watoto wangu, lakini mama ya hao watoto ndio anajua hawa watoto ni wako ama si wako. Hmm? Unaweza oh, by the way tunaweza shtukia Kanyari ameenda kufanyisha watoto wake DNA akapata wote si wake. Tasha ameenda akafanya akawafanyisha ikapatikana ni wake. Eh? So manze, this life, oh, fear women. This is another day to fear women, fear women, fear women. Eh? Lakini Kanyari mimi si hao watoto sioni wakiwa vizuri wakiwa na Kanyari. The background juu kwa Kanyari kuna watu wengi. Kanyari saa hii ameingia kwa siasa. Pia mama ya Kanyari ni kama hapendi hao watoto. Pia niliona brother ya Kanyari akisema sijui super glue imewaondokea. Yaani hao watoto ni kama hata vitu zingine zenye wanaonanga tu huko online ndio zinafanyanga hata asinini hao watoto wasimkaribie. Yaani hao watoto ni Sky ni mjanja anamtumianga kama ki ATM. Sky anataka shopping, anakimbia. Anamsweet talk, anafanyiwa shopping. Anataka manguo zile expensive, anaenda kwa babake. Lakini Tash yeye, Tash ni kama sasa tunaweza sema Tash anatumika kama nini? Yaani ni kama juu Tash hafanyi shopping, anunulii watoto nguo, apikii watoto. Kazi yake ni looking after those kids. But responsibilities ni 0%. Anyway, mimi sina mengi, wacheni tufike hapo guys. Sijui maoni yako ni gani kama mtazamaji, na lakini nitaombea tu Kanyari afunguke akili, akasirike, aoe Marion na Ipei waende wazae watoto na huko, ai wasitusumbue.